Irani, kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa Marekani ndiye anayehusika na makundi ya kigaidi duniani na Marekani ndiye aliyetengenezaga kundi la Al-Qaeda. Na hii imeonekana ni baada ya kuwa huyu ambaye alikuwa ni kiongozi wa Al-Qaeda ambaye sio mwingine alikuwa anajulikana kama Mohammed Ali Jolani. Marekani iliweka dau la dola za Kimarekani milioni 10 kwa mwenye taarifa za alipo Mohammed Ali Jolani au atakayeweza kuleta kichwa cha Mohammed Ali Jolani aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda, kundi la kigaidi. Nataka unielewe vizuri. Kundi la kigaidi. Lakini leo ndiye aliyeongoza operesheni ya kuhakikisha kuwa wanamuondoa Bashar al-Assad madarakani pale Syria. Kisa tu Bashar al-Assad alikataa kwenda na skripti iliyoandikwa na Marekani. Akawa yeye ni mshirika wa Irani pamoja na Urusi. Ni kosa kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo sasa hiki kimeongelewa na kiongozi mkuu wa Irani baada ya ziara ya huyu Ahmed al-Sharaa. Kwa sasa sijui jina limebadilikaje, kwa sababu anajulikana kama Mohamed al-Jolani, kwa sasa ni Ahmed al-Sharaa. Baada ya ziara yake kuelekea ikulu ya Marekani kwenda kuonana na Donald Trump. Na kuonana na Donald Trump ni kuwekeana mikataba, na hii mikataba tayari imeshaanza kufanya kazi. Pamoja na kuwa huo ukanda wa Asia Mashariki, Marekani ana kambi kama 19 pale za kijeshi, na kambi kubwa kabisa ikiwa iko pale Qatar, lakini bado anataka tena aweke na kambi ya kijeshi pale Syria. Maona ripoti hapa wakati kipindi kile nikikuambia kuhusiana na huyu rais wa Syria ambaye ni Ahmed al-Sharaa ndani ya Marekani, nikuambia tayari wametuma wataalamu wa kuangalia running way za ndege pale Syria na kuijenga upya Syria, kwa sababu sasa huyu bwana amekubali kwenda na script ambayo Marekani ameiandika. Kumbuka hii dunia inaenda kwa script, ndugu zanguni. Ndio maana mlisikia hapa juzi kuna huyu dada anaitwa Kim Kardashian alisema Marekani kusema eti walienda mwezini ni uongo. Na huko mwezini mbona bendera ilikuwa inapepea? Kuna upepo huko mwezini. Yaani wanajua kuandika script, ni waongo tena waongo wakubwa. Niliona wale wa mabwana wawili wanaosema walitua mwezini. Mhubiri mmoja Marekani alichukua Biblia akawaambia, si nyinyi mnasema mlienda mwezini? Na weka hii Biblia, wekeni mikono yenu juu ya hii Biblia, muape kama kweli mlienda mwezini. Hawakufanya hicho kitu. Uongo, hawakufanya kabisa. Kwanza, chombo kilichoenda mwezini ni chombo gani ambacho walikipanda? Hicho chombo kimetengenezwa na madini gani? Hayo madini yana uwezo wa kuyeyuka kwenye moto wa centigrade ngapi? Nyuzi joto ngapi? Alafu je, kwenye hizo anga wanazoenda, wanazopita, hiyo huo msuguano ulioko, unajua ni zaidi ya madini haya ambayo yametengeneza hicho chombo. Yani centigrade ziko chini kuliko hiyo friction iliyoko. Wamefikaje huko? Na hawa watu walienda, walichukua jiwe wakampelekea waziri mkuu wa Uholanzi, wakamwambia hili ndilo jiwe ambalo tumelitoa kule mwezini, kwa hiyo tumekuletea hapa. Na waziri mkuu akalipokea. Juzi juzi hapa Netherlands au nchi ya Uholanzi ndio imekiri kwamba lile jiwe ni feki, sio jiwe kutoka mwezini, ni jiwe la kawaida. Ni watu wanaandika script, mambo wanavyotaka yaende. Kwa vile mnavyojua ulimwengu unavyoenda, sivyo ambavyo ulimwengu ulivyo. Kwa sisi ambao tunajua haya mambo, ndio maana lazima tukuambie ili uweze kuelewa. Na ndio maana unakuta kati ya mojawapo ya script zilizoandikwa ni kuwa Afrika ni masikini, haiwezi kujitegemea yenyewe. Na watu wote wanaojaribu kwenda kinyume na hiyo script walioiandika lazima watauawa, lazima watauliwa. Kwa ulimwengu ulikuwa umekaririshwa kuwa Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani.
Na ukumbuke Iran anayesema kuwa Marekani ndiye ambaye mwanzilishi wa hili kundi ambalo ni kundi la kinyang'au hili la Al-Qaeda. Ukumbuke pale Iran ni nchi ya Kiislamu, usisahau hilo. Lakini ameshutumiwa sana Irani kuwa anafadhili makundi ya kigaidi. Na Hamas, kumbuke kuna wale wazee wa Yemen wale Wahuthi, ukumbuke hilo. Kuna Lebanon, ukumbuke hilo. Sasa kwa sababu huku tumepewa picha hiyo, kwa tunajua Hamas ya Wahuthi pamoja na Hezbollah, haya ni makundi ya kigaidi. Ni makundi ya kigaidi kwa sababu wameyapa jina, lakini magaidi wa kweli, makundi haya huwa yanaanzishwa na watu wa magharibi, wataalamu hao. Na ndio maana leo hii leo huyu bwana amegeuka kutoka kuwa gaidi na kuwa ni shujaa anayekaribishwa White House ya Marekani. Kumbuke hilo. Naomba ukumbuke hilo. Ndio maana sasa imebidi utawala wa Irani uje useme na kuiambia dunia kuwa mnatakiwa muelewe ni nani ambaye huaga anaanzisha makundi haya, makundi ya kigaidi, na ni nani aliyekuwa amelianzisha hilo kundi ambalo ni kundi la Al-Qaeda. Ninakumbuka wakati fulani kulikuwa na kuna kundi, sio kulikuwa, kuna hili kundi la Islamic State, nafikiri mnalijua kundi lile. Mkubwa wake alikuwa anaitwa nani, somebody al-Baghdadi, nimesahau jina la mwanzo, lakini unaambiwa yule wakawa wanasema ni Mwarabu tena ni Muislamu, lakini sasa wataalamu waliofuatilia wakaja kugundua yule bwana ni Myahudi, na Myahudi huyu jina lake anajulikana kama Shimoni Perezi, na majina ya Kiyahudi haya. Kwa ni Myahudi ambaye ameenda kujifanya kama Mwarabu, kafuga mandevu, alafu wakaanza, ndio maana kundi lenyewe inaitwa Islamic State. Kwa sababu tunataka tuanzishe sasa utawala wa Kiislamu na kuanza kupicture Uislamu vibaya kana kwamba Uislamu ndio unaoanzisha ugaidi. Sasa mpaka hapo kwa kauli hii ya Ayatollah Ali Khamenei na kile mlichokiona cha huyu bwana Ahmed al-Sharaa kuingia ndani ya ikulu ya Marekani wakati mwanzo alikuwa anawindwa kama gaidi, mnaweza mkagundua na mnaweza mkaona. Ndio maana Irani wameamua kuwaambia ulimwengu ili uweze kujua. Nimewahi kukuambia tena hapa kuhusiana na Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa utawala wa rais wa 44 Barack Obama wa Marekani. Nakumbuka aliwahi kuongea kwenye Senate ya Marekani akasema, inaonekana tunavuna tulichokipanda. Leo hiki tunachokilalamikia kuwa ni ugaidi ni sisi ndio tuliuanzisha. Umeona? Na akawa anaongelea kisa fulani ambacho Umoja wa Kisoviet ulikuwa huko Afghanistan. Sasa wanautoaje pale? Wameangalia na akasema tulifungiwa kwenye mahangaiko. Ya tulikuwa tunahangaika tunafanyaje ili ule umoja wa Kisoviet uondoke pale. Nimekuwa nikikwambia siku zote, ukiona kuna vita mahali popote pale ukumbuke kuna wakubwa wawili wanaopigana kati ya Marekani na Urusi. Lakini mkorofi tutamlaumu Marekani kwa sababu Marekani hapendi kuona Urusi anamshirika na mtu mwingine, ana ushirika na mtu mwingine au taifa lenye ushirika na Urusi, ili taifa litaanza kuwekewa vikwazo. Hiyo naomba muweze kuelewa. Marekani hakuruhusu, ndugu zanguni. Ndo wakaona hivyo kwa sababu hata hii Bagram Air Base ambayo iko pale Afghanistan, ambayo Donald Trump juzi hapa alikuwa anasema tunataka tuichukue. Kumbuka ile Bagram Air Base ilijengwa na Urusi kipindi ambacho Mrusi yuko pale Afghanistan. Lakini baadaye sasa vilipoingia vita hivyo miaka 1970 hapo, kuja na sabini na ngapi huko, vilipoingia hivyo vita na nini, na baada ya kuangusha utawala wa Umoja wa Kisoviet Afghanistan, ndio Marekani akaipanua ile hiyo kambi na kuweka pale viwanja vya ndege, kuweka migahawa, kuweka hospitali, ndio ikawa kubwa sasa. Ndio Marekani alikuwa nayo, ambayo juzi juzi hapa ilikuwa 2021 wa Taliban walipokuja kuichukua hiyo kambi ya kijeshi na Marekani wakaondoka pale, au jeshi la Marekani likaondoka. Ndio Donald Trump juzi anasema tunaitaka kambi yetu, tunahitaji tuichukue. Umeona? Kwa huyu Hillary Clinton akawa anasema sasa, akaja Rais Reagan, huyu Reagan si Ronald Reagan si kitu kama hicho. Akaja huyu rais akawaambia, mimi nimepata wazo, nataka twende Pakistan, twende tukawa recruit Waislamu wa pale Wahabi, alafu wabebe hiyo brand kana kwamba wanapeleka Uislamu nchini Afghanistan, na kwa namna hiyo basi kwa huyu Hillary Clinton akakiri mwenyewe kuwa wakapeleka pale wa Ma expertise kwenda kuwafundisha Waislamu wa pale Pakistani na nini, na kutumia sasa ile tunasema shirika lao la ujasusi la pale Pakistani, na hivyo wakawapa silaha, wakawapa mafunzo ya kijeshi na nini, wakasema mkikamilisha hii mission si tutawaacha nyinyi muendelee na mambo yenu. Na ndio maana unashangaa Pakistan ndio taifa la Kiislamu au taifa la Kiarabu linalomiliki nyuklia. Mambo ni mengi ndugu zangu, ni nyuma ya pazia. Kwa hiyo wakawaambia kuwa sasa nyinyi mkikamilisha hii tutawaacha muendelee na mambo yenu, hamna shida. Kweli wakaiva bwana, wameiva wakatoka hapo wakaingia Afghanistan. Wameingia kwa kigezo cha Uislamu na hawa ni Wahabi. Walipoingia pale wakahakikisha umoja wa Kisoviet umeanguka, na baada ya kuanguka wakawaambia basi misheni imekamilika, sisi tunarudi Marekani, Afghanistan sasa hii iko mikononi mwetu sasa sisi kama Wamarekani wakaacha. Kwa hiyo Hillary Clinton akawa anadai tukasahau kuwa tuliwapa silaha wale wa Pakistan, tukasahau kuwa tuliwapa mafunzo, na walipokosa cha kufanya wakaanzisha sasa, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Ndio pointi yake aliyokuwa anaiongea. Je, mpaka hapo utakataa kuwa Marekani hahusiki kuanzisha makundi ya kigaidi? Na kwa nini Uislamu ndio umeambiwa kuwa ndio chanzo cha ugaidi duniani? Sio kweli. Na nimedumu kusema hapa, mimi sio Muislamu, sijawahi kuwa Muislamu na sintawahi kuwa Muislamu. Lakini ukweli tuongee, Uislamu sio chanzo cha ugaidi duniani, hapana. Tuna Waislamu tunaishi nao kwenye jamii zetu, si tungekuwa tunalipuka kila siku, isipokuwa ni image namna walivyoiweka hawa watu wa magharibi. Ndio maana unaona hata zile movie za Hollywood zinaongea ni ujumbe kabisa. Ukimwona mtu mweusi jambazi, muuza madawa ya kulevya, muuza mfanya biashara ya binadamu. Ukiona Mwarabu unajua hapa mahali kuna mahali panaenda kulipuka hapo, yani ni gaidi, yani unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii yote ni imeandikwa na ikaja kwenye akili za watu. Ndio maana Irani sasa wamesema nafikiri ulimwengu umeona mwanzilishi wa kundi la Al-Qaeda ni nani? Ni Marekani. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, ninawashukuru.